Unawezaje kibinadamu tu, unawezaje kumsema huyo mtu kila siku? Basi niseme katika mambo ya mpira, unasema wewe uliandika CNB, it's fine, hizo NB zako umenisema. Sasa unaingilia familia yangu, inahusika vipi? Tunao utani, maana unajua afadhali kuna mtu tunataniana naye, hatuna utani, tunamfikia wapi huko? Why uiseme juzi alafu jambo la January, kama nilikunyima mkono wangu January, why useme juzi? Waandishi hatakuuliza. Kwa sababu swala la msingi, kwa nini useme leo? Why now? Yaani mimi nimekuwa mbaya, yaani mimi ambaye nimekusaidia unasema unakiri niwe tena mbaya. Alafu unasikitika unasema unajua mimi yule hatuna mali tutakutana, mimi nishaachana naye. Wapi sasa mimi na tunakutana wapi? Hali mimi naye wapi na wapi ndugu yangu? Mimi nimefanya kwa kheri. Au mahali gani nilishawahi kusema public bwana mimi nilishampeleka Ally Kamwe mahali au nishampeleka huyu? Wangapi tunasaidiana katika maisha? Yupi nishawahi kumtaja wa kwanza? Aliye wa pili. Yaani ninamsaidia mtu nimtaje? Sio haki kwangu. Ni dhulma, ni kunidhulumu. Mnatafuta yani sinema ili mradi tu mnitaje tena negative. Yaani unanitaja mahali ambapo yani mimi ndio nilosaidia. Mimi tena niwe mbaya. Unasema eti nimekutaja, mimi sitaki tena. Nimewauliza watu wa Azam, mimi nimekuja hapa kwa uwezo wangu au uwezo wa Haji? Ala. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan? Sinazungumzia aya ya Mwenyezi Mungu aliyotaja. Nauliza, je, malipo ya wema ni wema au ihsan au nuksani? Yaani mtu anafanya wema, wewe kwanza kibinadamu, hebu nyinyi wote waandishi, wote sisi tumesaidiwa katika maisha. Mimi nimekuwa mwandishi, nimesaidiwa, nifanya kazi na Usakina, sio kwamba nimeibuka tu. Nimetengenezwa nikaambiwa bwana wewe unafaa, kaa hapa, tangaza, nenda shule, fanya hiki, soma hiki, kaa hapa. Hao kina Kipozi, si kina Liongo, kina Masudi Masudi wametukuza sisi, tumeingia, tumekuwa watangazaji, leo tumekuwa tuna majina yetu. Katika hali ya kawaida mtu, kwa mfano mimi Liongo kanipika, kanisaidia. Kina Kipozi wamenichukua, wamenipeleka kazini. Hata iweje huyu mtu unawezaje kuwa mbaya kwako? Anakutengenezea ajira yako. Ukamseme bila sababu. Hakukukosea jambo. Kwani ukatengeneze beef na mtu ambaye hajawahi kukukosea? Yaani afadhali tungekuwa labda nimekufanyia vile afu nikawa nakukosea na wapi huna. Unadhani kwa mbaya wako? Kibinadamu, yani ile humanity nakataa. Ile ubinadamu tu kwamba huyu mtu mimi unakiri kwamba keshawahi kunisaidia. Anawezaje unatoka public unaenda kumsema bila sababu yoyote, haja kufanyia jambo lolote? Haya, mimi nimekunyima mkono. Alijua nani? Si wewe mwenyewe, sikana nalo kimya. Na unajua kwa nini nilikunyima mkono? Wiki moja nyuma unanisema kwenye group ya WhatsApp, unanisema kwenye mtandao, alafu unakutana mimi Zanzibar, salamu alaikum. Huo si unafiki? Yaani tunaanzia wapi? Mimi sitaki maisha kinafiki. Wewe ukiamua kwamba huyu ni mbaya, huyu achana mimi tu, fanya shughuli zako. Kwa nini unisalimie kinafiki? Unanisalimia siku ya pili unanitukana tena. Yuko mmoja, mchambuzi mmoja, sitaki hata kumtaja jina, ananitukana kila siku. Kila siku. Nikakutana naye kwenye mkutano press conference ya Samatta na Alikiba. Mimi sikumkumbuka. Baadaye nimeingia kwenye gari, akaja, kaka naomba kuongea na wewe. Akasema nimemkumbuka. Naomba kuongea na wewe ikiwezekana sasa hivi. Nikamwambia dereva mfungulie mlango. Akaingia siti ya nyuma, niambie, akaanza kujitambulisha, mimi fulani bin fulani, kakaangu mimi kila siku nakukosea, kila siku mimi nakutukana, lakini mimi nilikuwa napata taarifa tofauti kuhusu wewe, naona kumbe wewe sio mtu mbaya, nisamee. Nikamwambia asante, nakushikia, asante, shukrani, nimekusamehe. Anatoka pale siku ya pili kaendelea kunitukana na mpaka leo ananitukana. Hivi kesho na kesho kutwa huyo mtu aje salamu aleikum, sinampa na makofi. Wallahi lazim nampa na makofi. Makofi kabisa, yani makofi. Asijaribu. Sababu haiwezekani wewe unanitukana, alafu kesho unakuja haya. Mbaya zaidi mimi ni jambo la hali, nimesema yake mimi alivyoandika ile jana juzi, wala nikasema sitamjibu. Kilichonifanya nijibu, Na niwaite nyi waandishi, ni hiki kilichotafsirika kwamba eti mimi ninazuia afisa habari mpya wa Yanga kuajiriwa kwa sababu tu mimi nimefungiwa. Kwa hiyo nawazuia hao vijana wasiajiriwe. La haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, ya Rabbi, nini mnafanya nyi waandishi? Mbona mnakuwa mnafanya vitu vya ovyo hivi? Mimi nguvu hiyo kanipa nani? Kwamba mimi niwaambie Yanga asajiliwe mtu hapa mpaka mimi nirudi? Basi kama nina nguvu hiyo kaeni kimya. Kama kweli nina nguvu hiyo basi kaeni kimya. Atakuja ninayemtaka mimi kama kweli ninayo hiyo nguvu. Lakini nimeipata wapi hiyo nguvu? Yaani viongozi wote wa Yanga wote, haiwezekani. Jamani, hebu angalieni mlipojikwaa. Msiniangalie mimi usoni. Mimi siko hivyo. Hamnijui, mnasikia tu. Nawezaje kumwambia sasa hivi Hersi au Ghalib au Arafati bwana hapa sije mtu? Na kama Mungu amenipa hiyo power, alhamdulillah, ni jambo la rehema. Yanga wanajua wanamtaka kuja kwa afisa habari mtu wa aina gani. Mimi sishiriki katika huo mchakato, nimefungiwa kujihusisha na mpira, naendelea kupokea mshahara wangu Yanga, nakiri kwa sababu Yanga hawajanisimamisha kazi, hawajanifuta kazi, naendelea kufanya kazi ambazo nje ya football kwa mujibu wa utaratibu waliofanya wenyewe TFF, lakini sishiriki katika michakato ya kumwajiri mtu. Nikiulizwa nitashauri, lakini sijaulizwa. Sasa jana mpaka kuna mtu mmoja kaandika makala, unaona kabisa ananielekezea mimi ya dhihaka, ya kunidhalilisha. Hebu fikia mtu binti ambaye unaweza ukamlipa mshahara yeye na kizazi chake, ananiita mimi chawa, mtu ambaye huna hata mbuni nyekundu, mtu ambaye nikikujibu utakimbilia vyama vya jinsia, vyama vya nini, basi unasema unamsamehe, tunamsema unamsamehe. Unamjibu nini sasa? Na ukimjibu kesho ataunda umoja wao aanze. Kwa hiyo kuna vitu na viacha tu. Naenda kumtukana nimewakosea nini? Hebu nielezeni, mimi nataka kujua. Mwandishi atoke, bwana Haji, wewe kosa lako ulifanya hiki na hiki, lipi? Mimi nimenyoka. Na wengi ni nataka watu waliopinda pinda. Mimi sitaki kupinda pinda. Yes yes, no no. Mmenikosea. Na nawaambia kitu kimoja. Mkakati wenu na ujua kupitia mitandao na maandiko yenu. Anayeweza kunishusha mimi ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema peke yake, sio kikundi cha, yani nyie muungane muwe milioni 10, hamna ubavu wa kunishusha isipokuwa Jalla Jalalu, sio nyinyi. Jina hili nimelijenga kwa nguvu sana, limeshabrandika, hamwezi kulivuta, kulifuta au kwa haiwezi, sio rahisi hivyo. Kwa matakwa ya social media, Instagram, Twitter, mimi nishushwe kwa Twitter waandishi watatu, alafu wako wangapi? Kuna mmoja akaandika, kwani anagombana kila mtu wangapi? Si wale wale tu. Wote sema nagombana na nyinyi waandishi, mbona mmekuja kwenye press? Nimwaita, nimewapa hela. Si nimwambia tu mdogo wangu Sakina atakuongea na waandishi. Kama mimi ningekuwa matatizo na waandishi. Press ya Dar es Salaam ni yangu mie na nane na mzidi kwa kuongoza. Leo niitishe press mi Dar es Salaam hapa hapa nimefungiwa. Niamue niseme kesho nakutana na waandishi Serena. Atabaki mtu nyumbani? Kwa hiyo nyinyi watu watatu wanne mseme nagombana kila mtu. Mie sasa hivi niamue kesho na Dar es Salaam bwana naitisha press Serena. Nataka kuongea tu jambo, wala nisiwaambie kitu gani. Kwa nini nimwambia? Atabaki mwandishi ofisini? Mimi ni content. Anaishi na watu vizuri, naweza communicate na jamii. Msijaribu kutaka kunichafua kwa maslahi yenu. Leo mnataka kazi Yanga, ndio tayari mnatengeneza kaumoja kenu, mnichafue. Mimi nanihusu nini? Halafu ngoja, mimi bado mwajiri wa Yanga. Haya, mnanichafua hivyo afu nakuja kufanya kazi Yanga. Alafu mimi niko pale, nimekaa. Nimefungiwa kendo niko pale. Kwa nini mtafute vita bila sababu? Yaani hivi kwa mfano hali mdogo wangu, nilikosea nini? Hebu jambo la Januari. Sasa hivi vita hivi vya nini? Yaani utafuta vita na mtu vya nini? Na unakiri mtu kakusaidia. Yuko mhariri mmoja, rafiki yangu sana alikuwa. Mambo ya siasa za Simba na Yanga hizi wakati mwingine zina, kwa wale ambao Hawana mioyo mipana, wakati fulani urafiki unapungua. Siasa za mpira wa Tanzania. Aliwahi kuniambia wakati ule wa Ali, mimi Ali nilikuwa simjui, nimemjua siku ya mechi kama mnakumbuka. Wakati huo tayari tushafanyiana mambo yake ya Azam. Yaani yoyote hajawahi kukutana, tunaongea kwa simu tu. Na nikapambana juu yake as if ni mdogo wangu kweli. Yaani baadhi ya wale mabosi pale kwa jua ni mdogo wake Haji kweli wa damu. Kumbe tunaongea kwa simu tu. Tukakutana siku ya kwanza, mechi ilichezwa kama mnakumbuka, ya waandishi waliooa na waliokuwa hawajaoa. Na mimi wakati ule nilikuwa bachelor. Sikuja kucheza ile mechi, nilikwenda kama mshabiki wa timu ya wasiooa. Ndio kwa mara ya kwanza. Ilikuwa katikati mwa 2020, sikumbuki exactly mwezi gani, lakini nadhani 2020, mwezi siukumbuki. Ndio kwa mara ya kwanza tumekutana. Akaja akaniambia mimi Kamwe. Nikamwambia oh, nice meet you brother. Basi hatukuwahi tena kwa marafiki, hajawahi kuja, sikumbuki kama aliwahi kuja nyumbani kwangu, sikumbuki. Lakini kuna rafiki yangu mmoja akanifuata, huyo mhariri, akaniambia Haji, nimesikia kuna jambo kwa rafiki zake Ally Kamwe umemsaidia. Umekosea. Nikamwambia, umekosea kumsaidia mtu? Akaambia ndio, mimi namjua ni mfanyakazi. Atakupiga kama fimbo. Wallahi naapa na dhuhuri na pia. Na huyo rafiki yangu mtu wa mitandao na ana blog lake kubwa, mwandishi mkongwe, atakumbuka yale maneno ananiambia. Yaani nadhani alivyoona ile clip ya juzi, kwa sababu tu sasa hivi hatuna ukaribu sana, ingekuwa zamani angenitumia nilikwambia nini. Lakini leo atasikia na bwana yule jamaa alinisaidia. Ananiambia namjua. Shika maneno yangu leo. Namjua utakachokuja unatengeneza, unadhani unatengeneza mjusi ili uje kumfuga ndani. Utakuja kuumia. Kuna siku atakuwa kaambia anawezaje? Yaani mimi na yeye wapi na tunagombea nini? Leo haya ndio yametokea ndugu zangu. Mimi kwanza nimemsamehe. Lakini naomba pale ambapo anadhani kwamba nilikosea basi asamehe, lakini sina mahali nilipomkosea. Sina. Haiwezekani. Wadogo zangu nyinyi, hebu niwaambie, binadamu anapofanya jambo jema kwako wewe, malipo yake kama huwezi kumfanyia wema ni kukaa kimya. Haiwezekani mtu amfanyia wema afu unatoka public alafu amewapa cycle zake zile zile za wanaonitukana. Wale wachambuzi wanaonitukana wote juzi wameposti wote wote wote, kio kundi kama cha watu watano hivi. Maana ukisema waandishi wale hawafiki hata 0.0.0% ya waandishi, hawana ushawishi wowote. Toka wameanza kunitukana, kuna mtu hajawahi kuposti bila Haji Manara, hajawahi katika maisha yake, yani every day, na sijawahi kumjibu na sitamjibu. Haiba hadhi ya kujibiwa shekhe inahitaji kidogo uwe sasa. Wewe mtu tu haiwezekani, yani mtu akutukana wewe unajibu, akikutukana wewe unajibu.